Majirani, hii ni white suit supremacy kutoka kwa Nandy pamoja na Paula. Before this, kuna queens ambao wali show up na white suits including Madam Jokate, Hamisa Mobetto, Lady Jaydee pamoja na Sishkiki. Wote walitupa different style ya white suit, lakini leo tupo na Nandy pamoja na Paula. Wenyewe wametupa suti nyeupe na tai. Tukianza na Nandy, amevaa three piece white suit ambayo ina kizibao, ameicollaborate na shati jeupe pamoja na tai nyeupe. Suti yake iko very polished, imemfit vizuri. Shoe game on point. I love the white hat detail kwenye viatu vyake. Makeup and hair full glam, yuko perfect for this kind of look. White suit huwa haitaki mchezo wala haitaki kubahatisha, na Nandy hajabahatisha. Fit yake inaongea kabla yeye mwenyewe hajatamka neno. And kila kitu kipo sharp and clean on her. Then we have Paula. Suti yake iko more relaxed, it's giving confidence. Combination yake imepop vizuri because of the striped tie. Ingawa na yeye amevaa shati jeupe ndani ya suti yake nyeupe. It's giving academic flavor look. Huku akiwa amebeba pochi nyeusi ambayo it gives luxury boss energy. I'm here to lead and not to follow. Huku chini akiwa amevaa viatu vyeupe. And her hair is just gorgeous. Hii nywele imempendeza sana, the style is nice, lakini rangi imeendana na yeye. Majirani, suti ya Paula kwangu mimi inasema she's not dressed for our approval. She's dressed to remind us she deserves the seat at the table. Majirani, white suit haivaliwi tu, you have to own it. Haya, tukutane kwenye comment section, niambie between these beautiful queens, ni nani kaimiliki suti yake na tai 10 over 10? Kama mchuano ni mkali, basi najua jirani yangu uko hapa ku take note. Comment tu hapo chini white suit power. Bye.